Barikiwe sana sehemu hii ya mbele, na nashukuru kwa sababu mnavyozidi kumakinika kwa ajili ya kupata mafundisho ambayo tunaweza kupeperusha hewani na kwa ajili ya kujifundisha pia. Napenda sana nisalimu upande huu. Leo tumeona pia spika moja, angalie nyuma nimuweze kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo mnaniona nyuma yangu huko, naomba mnipungie mkono jamani. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Stage ya bodaboda, Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Na awape wateja mnapofanya kazi, awalinde, awatunze, awakinge na hatari zozote za ajali, roho za ajali zishindwe. Mungu awakinge, awatunze na awabariki watoto wenu, wake zenu, familia zenu.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Atakapowabariki Mungu msimsahau.
Amen.
Tunawashukuruni sana kwa sababu mmezidi kutegea mafundisho yetu moja kwa moja. Napenda sana tuanzie sehemu fulani. Timotheo wa kwanza 2:1, Biblia ilituambia jana, basi kabla ya mambo yote nataka sala, nataka dua na maombezi na shukrani zifanyike.
Amen.
Kwa ajili ya nani?
Inasema basi
Ndio. Basi
kabla ya mambo yote,
kabla ya mambo yote, yani leo nikuulize, ulipofungua biashara wewe uliomba?
kabla ya mambo yote, yote, nataka dua
Kabla ya mambo mangapi? Aha. Mungu anataka dua.
na sala
Mungu anataka sala.
na maombezi na shukrani
Mungu anataka maombezi. Mungu anataka shukrani. Unajua Timotheo alikuwa anaambia watu kwamba jihadharini, kwa sababu siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari.
zifanyike.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu wasiokuwa na shukrani. Biblia inasema kabla ya mambo yote Mungu anapenda tushukuru, tusali, tuombe, tumwabudu huyo Mungu. Na nataka nikwambie mkaaji wa Gongoni ni hivi leo ni kwamba Mungu wetu ana kusudi lako wewe kuwa hapa leo. Mambo ambayo unayasikiliza wakati mwingine unaweza kusema hii injili namna gani yani. Sikiliza msomaji, kimbia mbio kitabu Kumbukumbu la Torati. Uweze kunisomea Kumbukumbu la Torati 30 ili tusikie mambo haya ambayo watu wa Gongoni wanayapata. Imekuwaje? Imekuwaje? Wanahitaji nguvu kiasi gani waweze kuyapata?
Amen.
Haya maneno, mafundisho haya mnayoyapata Gongoni, na wauliza hivi, mnahitaji nguvu gani muyapate? Soma msomaji, anzia 11.
30 inasema fungu lake la 11, kwa maana
Biblia inasema ehe, ndiyo, kwa maana maagizo ambayo tunawapatia watu wa Gongoni,
maagizo haya nikuagizayo leo
mambo ambayo tunakufundisha leo, mambo haya tunakufundisha sio mambo mazito.
si mazito, si mazito mno,
Mambo haya sio mazito mno,
si mazito mno kwako,
si mazito kwako wala.
wala si mbali,
Na unajua si ati mambo haya yako mbali na wewe, mambo haya yako karibu. Soma msomaji, mambo haya sio mbali, mambo haya hayapo mbinguni hadi ukasema
si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandisha mbinguni
ni nani hapa Gongoni atapaa mbinguni akaenda atuletee mafundisho haya ya afya.
akatuletea, aje atuambie tusikie,
Aha. Aje atuambie habari za ukombozi tukasikia.
tupate kuyafanya?
Aha.
Si mbinguni hapa,
Mambo haya si hayapo mbinguni kule, wala
wala sio ng'ambo ya pili ya bahari,
mambo haya hayapo ng'ambo ya pili ya bahari, hata wewe mzee, kijana, watoto ukaseme ni nani?
hata useme ni nani, ni nani atakayetuvukisha baharini?
Yaani uwe na katika hali ya kutamani, ni nani anaweza, nani ataenda huko ng'ambo ya bahari akaniletee mafundisho haya nikaweze kuyasikiliza?
Inasema wala sio ng'ambo ya pili bahari,
Ne. Asante, asante. Mambo haya hayapo ng'ambo ya pili ya bahari, hata ukaseme.
hata useme ni nani atakayetuvukisha bahari?
Sikiliza, unajua wakati mwingine mambo huenda mbali sana.
Na unaweza kuwa na tamani sana, unasema ni nani ataenda huko ng'ambo ya bahari akatuletee mafundisho haya tukayasikilize?
Atuletee, atuletee.
Nani ataenda Nairobi? Ni nani ataenda huko Kitale? Kwa mfano mimi nimetoka sehemu za Kitale, sasa nimekuja huku. Ungeniambia wewe huko Kitale, nani atatuletea hayo mafundisho hapa?
Lakini, lakini,
Lakini sikilizeni wakaaji wa Gongoni, mambo tuliyowaletea hapa, gharama ya kuyapata sio juu. Ni wewe usikilize, unakili, uweze kusoma pia, uweze kupata idhibati ya yale ambayo tumelete, kwamba mafundisho haya hayapo mbali. Sikiliza, lakini
lakini neno li karibu nawe sana,
neno li karibu nawe sana.
li katika kinywa chako
Neno la Mungu li katika kinywa chako, moyo wako u karibu na neno la Mungu.
na moyo wako, upate kulifanya,
Aya, sikiliza, usisikilize tu neno la Mungu, sikiliza upate kulifanya.
upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo
Angalia, leo hii tumewawekea watu wa Gongoni mbele zenu uzima na mema, mauti na mabaya.
mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi, kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake
Kwa hivi ndio, aha, shika maagizo ya Bwana na amri zake na hukumu zake zote.
na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai.
Haleluya!
Amen.
Watu wa Gongoni msikilize, haja inayobana sana ni kwamba upate kusikiliza mafundisho haya ili uweze kuwa hai. Haleluya!
Upate kuwa hai
Upate kuwa, ili uwe hai, msikilizaji, lazima usikilize neno la Mungu ili uongezeke.
na kuongezeka.
Imekupasa umsikilize Mungu tena kwa bidii, tena kwa bidii. Aha.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako,
apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
haleluya, katika nchi hii ambayo uijayo kuimiliki.
Lakini moyo wako ukikengeuka,
Sikiliza, lakini iwapo wewe utayapata mafundisho haya, ukawa na mshike mshike, ukawa na wasiwasi, ukawa na hatihati, ukawa una wasiwasi, moyo wako ukikengeuka,
usipotaka kusikiliza,
ukakosa kuyasikiliza mafundisho haya,
ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine,
yaani wewe tumekuletea mbele yako fundisho lililo wazi kwamba yupo Mungu mbinguni anayehitaji umwabudu yeye, na ameahidi kukubariki. Gharama ya kupata mafundisho sio kubwa, maanake mafundisho yamekuja hapa. Neno li karibu na wewe. Iwapo utamwacha Mungu wa pekee na kugeukia miungu mingine, sikiliza sasa nitakalo kufuata.
na kugeukia miungu mingine na kuitumikia,
Aha. Iwapo utatumikia miungu mingine,
na wahubiri hivi leo,
na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
hakika mutaangamia. Utazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani, uingie kuimiliki.
Aha. Yes. Aha. Asante, hata tukicha pale. Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, ni mapenzi ya Mungu watu wake wasiishi kwenye giza. Na Mungu anatamani sana chochote utakachokifanya angalabu ufaulu. Mungu anatamani huwezi fanya vitu bila faida. Mungu anataka chochote unachokifanya ufaulu.
Amen.
Mungu hataki uwe na hasara. Hakuna mtu hapa anafungua biashara apate hasara. Kila mtu anataka faida. Kila mtu anataka anufaike. Hakuna mtu yeyote hapa Gongoni ambaye amefungua biashara kupitisha muda. Hakuna. Au msomaji wewe upo? Umemwona huyo?
Nipo.
Umemwona mtu anayefungua biashara ili apate hasara?
Hakuna.
Kimbia, Biblia inasema nini? Mhubiri 3:9. Mambo yote unayoyatenda, iwapo unakula, iwapo unakunywa, iwapo unafanya mambo yoyote, leo hii tunajiuliza, tuko pamoja na wewe. Je, Mambo ambayo wewe unayatenda. Soma msomaji, Mhubiri 3:9.
Inasema, je, je, mtendaji mtendaji anayo faida gani
Inasema, je, je, ai, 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 ai. Hey, hey. Je, mtendaji anayo faida gani
katika yale anayojishughulisha nayo?
Wewe mambo yenye unafanya uko na faida gani? Katika kazi unayoitenda mna faida gani? Ndiyo, unafanya biashara, umefungua duka, unauza mboga, si lazima upate faida? Kweli utapata faida, si ndio? Kuna mtu ambaye anafanya biashara bila kupata faida?
Hakuna.
Kila kitu unachokifanya lazima upate faida. Haleluya.
Amen.
Na hivi kwamba mimi ninapokuwa kazini pale huwa nafanya kazi yangu, nikitoka nikirudi, mwisho wa mwezi napata mshahara. Na kuuliza wewe msikilizaji na mkaaji wa Gongoni, kuna faida gani kwa mambo unayoyatenda? Wewe unamwabudu Mungu, ibada unayoifanya, je, kuna faida? Mambo ambayo chakula unachokila, je, kuna faida? Je, mtendaji anayo faida gani katika mambo anayoyatenda? Hatutendi mambo tu kwa sababu mambo hutendwa, ila tungependa kupata faida. Hivi kwamba hata wanafunzi wanapokuwa shuleni huwa tunataka kuona umelipa karo, umewawezesha kuwa shuleni, umetuma pesa za mfuko, angalabu wana mahitaji yao yameweza kutumikiwa vizuri. Wewe una faida gani kwa yale ambayo unatenda? Na hivi kwamba hata hatuli tu msomaji kwa kukula, kwa sababu tunakula ili tupate nguvu, tunakula ili tujenge miili yetu. Kila chakula unachokitumia lazima uangalie kuna faida gani hapo.
Amen.
Hatuwezi kula by the way, kuna sababu nyingi kwa nini tunakula. Hatukuli kwa sababu muda wa kula umefika. Wengine wanasema ai, kwa kuliko hii chakula iharibike, simuongezee huu bwana mboga amalize ugali. Au hatukuli kwa sababu wanasema ai, kwa sababu nimewapata mnakula, hebu mimi naye nifanye nini? Nikule. Hatukuli kwa sababu ya kushindana. Tunakula ili tupate nguvu ya kutenda kazi. Tunakula ili miili yetu ijengeke, iwe na kinga nzuri ya kupiga maradhi vita. Tunakula kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10:31 Biblia inasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni hayo yote kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Ndiyo maana unapata wote mmekula sawa, ila baada ya muda fulani mtu anakuwa mgonjwa. Kwa nini? Ina maana kwamba vile vitu alivyovitumia kama chakula havikuwa chakula, manake vimembana na ubaya uliopo ndani umezidi kuongezeka, na sasa ni mgonjwa. Ai, hey, hamsikii sasa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wote tuko duniani? Yale yote ambayo tunatenda, kuna faida gani kwa yale ambayo unatenda wewe? Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Una faida gani kwa yale mambo ambayo unatenda? Tafakari mambo hayo. Na ningependa basi leo hii ujue hivi kwamba baada ya kujifundisha neno la Mungu, imekupasa umfuate yeye kwa bidii. Na hata hela tunazozitumia, msomaji, Isaya 55:2 anasema kwamba hakuna haja ya kutumia fedha kwa kile kitu ambacho sio chakula. Bwana asifiwe. Hakikisha kila siku unachukua hesabu, umepata faida, umepata hasara. Lazima upate faida. Hapo jana nikakufundisha mambo kadha wa kadha, jinsi ya kufanya mapishi. Na mambo haya ni madogo madogo tu, ila yanaleta tofauti kubwa sana. Na nikamalizia nikufundisha matibabu ya jipu, kwamba miili yetu ina uwezo wa kutuambia kwamba sisi ni wagonjwa, na ikishindwa kukabili ubaya uliopo ndani, sasa mwili unalia. Na unajua kulikuwa na majipu, ningekuwa na muda ningewaelekeza vile kulikuwa kule Misri. Kulikuwa na majipu, kulikuwa na magonjwa mbalimbali, na tukasoma katika kitabu cha Kutoka juzi ikasema kwamba iwapo utamsikiliza Mungu wako kwa bidii sana, Hawezi kuyaweka maradhi aliyowawekea Wamisri juu yako, bali atakuponya, atakutunza, atakuhifadhi, atakuinua, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufikia sasa ningependa tu niwafundishe jambo lingine hapo baada ya kuwekea msingi uliokuelekeza kwamba ipo haja ya kuona faida kwa kila kitu unachokitenda. Na leo hii kuna mambo mawili nataka nikufundishe kwa upesi, kwa maana muda wetu umetubana sana na unazidi kutupa kisogo, na ikitiliwa maanani kwamba ni juma moja tu tulilo nalo hapa. Miili yetu inahitaji ishughulikiwe kwa njia ya mazoezi. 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 Tulizungumzia lishe, tumeangalia vile unastahili kula. Na kabla nitoke kwa lishe pale, kumbuka chakula chote unachokitumia kwenye mwili wako kinahitaji kufanyiwa kazi. Iwapo utajipata unakula tu na kuketi, hauwezi kutembea, hauwezi kushughulika, hauwezi. Na Biblia yenyewe ikasema hata basi yule ambaye hafanyi kazi asifanye nini? Asile. Kwa hivyo chakula chote kenye, hata mimi ambaye huwa nakaa kwa afisi, wakati mwingine kukaa kwenye afisi inakuanga kazi mbaya, kwa sababu unakula na tumbo halitaki uketi. By the way, tumbo halitaki uketi, manake linajivuta. Ndio maana akina mama wanakuwa na shida, unapata ana tumbo karibu 3, 4, 5 hivi. Kuna kamoja, kuna stair number 1, step ingine number 2, alafu sasa kuna katumbo kengine, halafu hapo kando, alafu sasa kuna tumbo lenyewe, alafu kuna matumbo yamesukuma nje tena. Yaani inakuwa ni kazi ngumu jamani. Kwa nini? Kwa sababu ya muda wa kuketi. Unapoketi muda mrefu, unajipata kwamba mafuta yanaganda, mwili wako unaganda. Ile sima ambayo ulikula basi haukuitumia kwa kazi, ikabadilishwa ikawa mafuta na yakawekwa pale. Kwa hivyo inakubidi ufanye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ulimwenguni, maradhi zaidi ya 75% watu ni wagonjwa kwa sababu hawafanyi mazoezi. Wangapi huwa wanakimbia hapa hivi? Kufanya mazoezi tu, kujog hivi, anakimbia taratibu, yani kufanyisha mwili mazoezi, kuhakikisha ngozi yake inatoa jasho. Ukiona ngozi yako inatoa jasho, shukuru Mungu na uzidi kufanya mazoezi. Mazoezi ni sababu mojawapo ambayo ukikosa kufanya mazoezi kichwa chako kitakupapara. Ama mnasemaje kichwa kukuanga hapa? Mnasema kichwa kukuanga ama kukupapara? Ama kukuuma, unasema kichwa kinamuuma huyu, nashangaa. Kichwa kina ile ambayo mnaelewa ni kichwa kinakuuma. Sikiliza, unapokosa kufanya mazoezi ya kutosha, damu haizunguki vizuri, mwili wako unaganda, damu inakuwa nzito. Sehemu za mbali, kwa mfano mishipa inayokuwa konde au finyu, damu inahitaji ufanye mazoezi ili hiyo mishipa iweze kufanya nini? Kufunguka, damu izunguke. Ndio maana mwingine ukimwambia tembea kidogo ufike pale Gongoni sokoni ulete mboga, anafika hapo anahema, anamwaga jasho, anasema jamani, hey, pikipiki mwenye alileta alitusaidia, kwa hivyo sitatembea tena. Hapana, fanya mazoezi. Sikiliza, mazoezi yanakusaidia damu kuzunguka. Moja. La pili, unapofanya mazoezi mifupa yako inakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo mzuri kwamba mifupa yako haiwi hafifu. Kuna watu ambaye hata akishuliwa tu na mbwa au jirani alikuwa amefungulia ng'ombe mkali, akijaribu kuhepa kwa mbio hivi anateguka na mnaona mfupa umetokelezea nje. Pom. Au alikuwa anaruka tu kwenye hatua ndogo hivi, anaruka hivi, mnashangaa ameketi vibaya, kwa maana mifupa imevunjika yote. Mazoezi huwezesha mifupa yako kuwa imara. Jambo la tatu, unapofanya mazoezi, vile mapafu yako yanafanya kazi, kupumua hewa inafanya kazi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya mazoezi utapata kwamba una hewa nyingi. Uwezo wa mapafu yako kuchukua hewa unaongezeka, na hivyo basi utapumua hewa ya kutosha na iliyo safi. Wakati mwingine watu huketi kwenye vyumba ambavyo hewa sio safi. Sikiliza sasa leo, Ukitaka penye unaketi au unalala hewa iwe safi. Wangapi wanajua rosemary hapa hivi? Wangapi wanajua rosemary? Huko hamjui? Baraka, yani huna rosemary? Ipo. Upande huu mnajua rosemary? Ukichuma ile rosemary vijiti kadhaa, kisha utie maji kwenye jug na uziweke ndani zile rosemary. Zinapovuta yale maji, rosemary ni mojawapo ya mimea ambayo husafisha hewa. Utakuwa na a lot of fresh air kwa nyumba yako, kwenye chumba chako cha kulala. Na iwapo kuna harufu ambayo haupendezwi nayo, unaweza kuiondoa kwa kutumia kitunguu maji. Ukikikata tu vizuri hivi na kukiweka pale kando, kinavuta hewa yote ambayo si nzuri. Na hata zaidi ya hapo, unaweza kutumia unga wa mkaa ambao tulijifundisha jana. Yaani kuchukua makaa ambayo tunatumia kupika kwenye jiko na unayagonga gonga yanakuwa laini, unaweza kuyachunga kwa kichungi kisha ukayachoma kwenye sufuria. Unaweka kwenye sufuria safi, hauongezi maji, ni moto wa mbali tu. Ukakoroga vizuri dakika 15, makaa hayo yamekuwa tayari. Epua au zima moto wako, endelea kukoroga ili lile joto la zaidi liondoke. Makaa yale yanapopoa, weka vizuri kwenye chupa ambayo unaweza funika. Hayo makaa yanaweza kusaidia kwa vitu vingi, mojawapo kutoa hewa ambayo sio nzuri kwenye nyumba. Ya pili, kutoa gas kwa tumbo. Wakati mwingine umeenda sherehe na mdomo wako ukameza haraka kuliko ruhusa yako, ukajipata umeshiba na tumbo likaanza kunguruma, umechanganya chakula, tumbo limekuwa na hewa ambayo ni hatari, inanguruma ajabu. Unachukua tu unga wa mkaa vijiko viwili, tia maji kwenye glasi, nusu glasi, weka vijiko viwili vya unga wa mkaa, koroga vizuri, zidisha yale maji yawe ni glasi moja imejaa, na ndani yake umeongeza yale makaa. Basi kunywa wakati huo. Yale makaa yanapoingia kwa tumbo lako, yanavuta ile hewa mbaya, yanavuta hewa yote na unakuwa salama. Iwapo mtu amekunywa sumu, unazidisha vijiko vile, unaweza wekea hivi vijiko karibu vinne, kwa sababu sumu ni mbaya, inaweza kukatakata viungo kwenye mwili. Na hivyo basi unapochukua ule unga wa mkaa na umeweka maji nusu glasi pale ili uweze kukoroga, basi weka vijiko karibu vinne pale, koroga vizuri, weka maji tena. Anapokunywa yale maji yakiwa na unga wa mkaa, yanaweza kushika ile sumu yote yenye alikuwa amekunywa. Nimepata wagonjwa wengi muda mrefu, napata ananiambia ninakunywa dawa za kutoa acid ama gas kwa tumbo langu, tumbo langu si nzuri, linanisokota, linaniuma. Iwe mwisho leo, kwa sababu tunakupa jibu. Kuanzia leo usichanganye vyakula. Nambari ya pili, kuanzia leo usikule na kuenda kulala, kwa sababu unapolala mashini yako ya kusiaga chakula nayo inalala. Kwa hivyo ulijaza tank kabisa. Nani kati yenu huwa anajaza gari lake mafuta na anapaka? Yaani anaenda safari akirudi ndiye aweke mafuta. Yupo mtu hapa? Halo? Asante. Yaani ina maana kwamba iwapo ungependa kuenda mahali safari ndefu na gari lako, imekupasa uweke mafuta yajae ndipo uende. Mafuta ndiyo yatakusaidia kuenda. Lakini wengi wetu tunaamka asubuhi, huli kitu, unaamka tumbo butu, halina chochote, alafu unaenda unafanya kazi siku nzima, unang'ang'ana. Kisha unapoenda kulala unasema unapigia mwili pole, unaweka full tank, alafu unalala. Unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, unaangua kwenye shimo, unapiga mayowe, unaona nyoka, unaanza kukemea vitu vya ajabu. Kumbe madhara ya kula na kulala. Ni vizuri ule chakula kisiagike vizuri, tumbo lako litakuwa limemaliza shughuli ya kusiaga chakula, bali ndani ya mwili kuna nguvu za kutosha. Tumbo linapumzika, wewe mwenyewe unapumzika, ila unapolala na tumbo limejaa, vitu vimejaa ndani, unashangaa tumbo, na unapoamka asubuhi tumbo limefura, unaamka hata usalimii watu, unaambiwa habari za asubuhi, unasema kwani wewe huoni mwangaza umejaa huu? Hey, uone asubuhi. Habari asubuhi kwa nini wewe? Kumbe amebanwa na haja. Ai, Sikilizeni watu wa Mungu, kuanzia leo fanya mazoea kwamba unapokula chakula asubuhi, kula chakula kizito, chakula kinachokupea nguvu ya kufanya kazi siku nzima. Unapokaribia usiku, basi kula chakula chepesi. Na ikiwa imekubidi ule wakati ambao umeenda sana, basi itakubidi ukaekae ili chakula kisiagike. Tumbo lako linahitaji ujukumike. Ndio maana tulijiuliza, mtendaji anayo faida gani katika mambo anayoyatenda? Kwa hivyo tumewafundisha mambo ya makaa pale, kwamba tumbo lako likiwa linakusokota, unahitaji kutumia hayo makaa. Vijiko vingapi? Ndani ya maji gani? Maji yaliyo vuguvugu, yasikuwe maji baridi. Watu wa ulcers, hatutakuwa na muda mwingi. Watu wa ulcers, wangapi wako na ulcers? Ama anajua mtu mwenye ako na ulcers? Unaweza kumsaidia pia. Tutatoa dawa yake. Ila kwa sasa nataka tumalizie kipengele kile cha mazoezi, kwamba ufanye mazoea, zoezi la kuwezesha mwili wako uwe na nguvu. Zoea kila siku, kula kwa wakati unaofaa, kula chakula kinachofaa, kula kwa hali inayostahili na chakula ambacho kimepikwa inavyostahili. Kwa hivyo kuna mapishi, kuna wakati, kuna hali na pia kuna chakula chenyewe. Kwa hivyo chakula kinachostahili, kilichopikwa vizuri kwa wakati unaofaa, na wewe pia hali yako ya mawazo. Kuna mtu wakati anakula unashangaa, yaani anatafuna tu, lakini mawazo iko sokoni kwa yule mama ambaye walikosana leo, walikosana kabisa. Ama anakula lakini kuna huyu jirani yake anasikia tu sauti ya redio, anasikia kwenda kumwambia apunguze sauti. Yaani unapokula chakula chako kiwe kimepikwa vizuri. Ya kwanza. Ya pili, ule kwa wakati unaofaa. Cha tatu, ule kwa hali ya mawazo iliyo tulivu, mawazo yote kwa chakula. Na cha nne sasa tumesema chakula hicho kipikwe vizuri. Pika chakula vizuri. Wewe unapika hapo alafu unaanza kulaumu watu, unawaambia kama hamtaki kula wacheni. Ai jamani. Na wewe pia kama huko unataka kupika si ungewacha jamani. Ni vizuri upike chakula vizuri. Ni vizuri uwe na ile mood. Wazazi ambao wamezoea kupiga watoto wakati wa chakula. Yaani ulijua hautamfuata umfikie, lakini sasa kwa sababu tumbo limemleta, wakati unagawa wengine mboga, yeye unampa wa mwisho. Ndiposa akijaribu kuleta mkono, nashika mkono na kuweka mboga chini, umenyane kwanza ndiye akule. Hapana jamani, yeye wakati wa kula kuwe na amani, furaha, utulivu, ili mnapokula chakula watu wote wamefurahi, na ni wakati unaofaa, na ni chakula kitamu, na mmeandaa chakula hicho vizuri. Kabla nitoke kwa chakula hicho, fanya mazoea ya kunywa maji kabla ya kukula. Watu wengi sijui ni ugali unakuwa moto ama namna gani. Akikula hivi anaweka tonge mbili tatu maji wa, alafu tonge mbili tatu maji wa. Hey jamani, leta maji, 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 maji. Sikiliza na usikilize vizuri. Mwili wako ni kama shamba. Unapoenda shambani kulima, upate maji yamejaa kote kote, inakupasa upige mitaro maji hayo yatoke kwanza, ndipo urejee kulima, sivyo? Sikiliza, tumbo lako linapojaa chakula kisha unamwaga maji juu, nini hufanyika? Zile acid na kemikali za kusiaga chakula zinayeyushwa. Sasa mwili unashindwa ufanye nini? Inabidi mwili uanze kushughulikia yale maji ulikunywa, na baadaye kwa sababu ya kucheleweshwa kusiagwa chakula, vile virutubisho na asidi ambazo zilimwagwa kusiaga chakula zinakosa kufanya kazi, na kasi ya kusiaga chakula inapungua, na hivyo chakula kinaoza. Yaani chakula kilichelewa kufanya nini? Kusiagwa, kwa sababu wewe ulimwaga maji na mwili wako uko disciplined. Unatoa maji kwanza ndipo uje kusiaga chakula, lakini kwa sababu umechelewesha na vile vitu hufanya kazi kwa muda, hivyo basi chakula kile kinaharibika, kinaoza, haufaidiki tena. Ndio maana niliwauliza hivi, Mhubiri 3:9, mtendaji anayo faida gani katika mambo anayofanya nini, anayoyatenda? Kwa hivyo kuanzia leo, ikiwa ungependa kunywa maji, kunywa maji dakika 30 kabla ya kula.
Na iwapo utasikia kiu kukunywa maji baadaye, kunywa maji lisali moja angalabu baada ya kula. Haleluya! Wangapi bado tuko pamoja? Inua kwa ishara ya mkono tusikilizane. Barikiwe sana, tuko pamoja hadi upande huu mwingine. Hivyo basi mazoezi ni jambo la maana sana. Asante sana mama. Unapofanya mazoezi moyo wako unadunda kwa njia inayostahili. Watu ambao hukaa tu fwa halafu hawafanyi mazoezi wanakuwa na ile shida mnasikia inaitwa arrhythmia, ama unapata ako na ile shida inaitwa palpitations. Moyo wake utagonga kwa kasi ambayo sio sawia, yani inagonga haraka haraka ikitulia tena inaweza gonga kwa nguvu na ikiacha. Yani ukimwangalia nguo yake hivi unaona ikicheza cheza, unashangaa kuna shida gani? Kwa sababu hafanyi mazoezi, damu imekuwa nzito, figo zake zinakuwa ovyo, mawazo yake pia. Sikiliza hapa, ndio maana wanafunzi wanakuanga na ile short break, ili akienda kucheza na kukimbia mawazo yake yanajipanga vizuri na anaweza kusoma vyema. Sikiliza, usikilize vizuri. Fanya mazoezi bila kukoma. Ukiamua leo ni kufanya mazoezi mfululizo dakika 30 itakuwa vizuri. Kuna wengi wameleta mawe mazito mazito wanainua kwa jina la gym. Pale nyumbani kuna chumba anainua gym kabisa. Fanya mazoezi ambayo yanasaidia viungo vyote vya mwili. Sikiliza hapa. Unafanyishaje macho mazoezi? Nani anaweza kuniambia hapo? Macho yako unayafanyishaje mazoezi? Macho yako yanahitaji mazoezi aje? Jua likichomoza, ona hapa. Jua likichomoza, tazama lile jua kwa sekunde 10 moja kwa moja. Kisha fumba macho yako na uweze kuhesabu tena dakika 3. Very good. Ndugu yangu hapa, nani atapewa huyu jamaa zawadi? Kuna zawadi hapa watu wa Mungu. Inafaa tutafute zawadi. Wewe nitakuletea zawadi kesho. Unaitwa nani? Huyu bwana ametuambia unapokata carrot hivi, ukiikata hivi uiangalie ndani ni kama jicho limejichora. Nasikiliza? Na hivyo unapokula carrot iko na kiungo kinaitwa beta carotene. Beta carotene ni kiungo ambacho kinawezesha mtu kuwa na uwezo mzuri wa kuona. Zawadi yako inakuja sasa hivi. Yaani unapokuwa na unakula carrot yako, wewe rafiki yangu aendelee kukaa hapa yani. Unapokuwa unakula carrot ile inawezesha macho yako kuona vizuri. Na tulihesabu tukasema juzi baadhi ya mboga ambazo zinahesabika ni mojawapo ni gani? Carrots. Kula carrots za kutosha. Na jambo la pili, epukana na hewa ambayo si nzuri. Wakati mwingine wewe malazi yako, sikiliza hapa. Kuna watu hapa tangu anunue blanketi alionayo sasa, hiyo blanketi haijaiona jua, inabaki tu huko ndani. Huyo bwana akiingia kulala analala tu, analala kwa blanketi, mattress haijawahi ona jua, haijawahi pata hewa. Na hivyo kwa huyu mtu anabanwa sana, macho yanaweza kuwa na shida kwa sababu hewa fresh pale haipo. Hata pale penye analala unapata kwamba dirisha lake hafungui. Mna bahati huku kwenu joto limewalazimu kuacha madirisha wazi. Lakini sikilizeni, iwapo una malazi, hakikisha malazi yako yanapata jua. Haleluya. Jua. Kisha la pili, unapoyatoa nje yanapata hewa safi. Baada ya juma moja, hakikisha malazi yako yanaoshwa. Yaani wiki 2 zimeisha, blanketi zinaoshwa. Wengine wanasema wiki moja bedsheet zinaoshwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hewa safi. Ukifanya mambo kama hayo unaweza kusaidika. Unaweza kusaidika. Unaweza kusaidika. Kwa nini? Kwa sababu mazoea ya kutoa malazi nje yatakuwezesha upate joto mzuri, viini ambavyo vinaleta homa vinatoweka, X-ray ya jua pia inachoma malazi yako, unapata nafasi nzuri ya kuweza kulala. Hamusikii? Mnasikia? Oh, tuendelee pamoja. Haya, sikilizeni jambo lingine, kwa sababu tumeshughulikia mambo ya mazoezi pale.
Na sehemu ya pili ambayo nataka tuangalie, kwa sababu tu nimearifiwa tuko na dakika 5 pekee. Hey, muda unakimbia watu wa Mungu nyinyi. Lakini mjikakamue, mjikakamue tuweze kupata muda zaidi. Lakini msikilize hapa. Mazoezi ni jambo ambalo sio la watoto. Watu wengine wao wanasema ati wachia watoto warukeruke. Watu wote wazima. Ni rafiki yangu alienda India kubadilisha kidney, na tulikuwa tumemwambia tu bwana, si utilie maanani vitu vidogo vidogo tunavyosoma hapa. Akasema ai, mimi naenda India, yani pesa inamwasha. Alipofika India, operation yake ikacheleweshwa kwa majuma 2. Na kabla aende operation hiyo, tukamwambia sasa ufanye mazoezi tu hapa. Akawa anakimbia akizunguka, akikimbia akizunguka pale, akirudi anatoka jasho, anakunywa maji na mlazimu kunywa maji. Bwana huyo siku ya kwenda kufanyiwa operation lazima wa confirm kwa kweli figo zako hazifanyi, yaani zinahitaji kufanyiwa upasuaji. Bwana huyu na ni profesa tu hapa tu, wakaenda kupima figo, wakamwambia figo zako ziko sawa. Hapo ndio wanasemanga amen. Semeni amina. Wakamwambia figo zako ziko kwa nini? Mazoezi, maji, mazoezi, kutokwa jasho. Ningekuwa na muda ningewafundisha jinsi ya kuosha figo zenu bila ya balaa nyingi, ila acha nimalizie sehemu ya mwisho pale kwa sababu muda wetu waelekea. Sehemu hiyo nataka niwafundishe ni akili ya mtu inahitaji ifanyishwe mazoezi. Chakula cha akili ni gani? Kwa sababu ubongo asilimia 95 ni maji. Alafu pia unapoenda kufanyiwa operation ya ubongo huwa haudungwi ile anesthesia ile ya kulalisha wewe, kwa sababu ubongo ukifanyiwa operation hausikii uchungu. Kwa nini? Ni mafuta tu. Kwa hivyo wanakata hii ngozi ya nje, wanafungua. Wakifungua wanachukua, kama wewe ni mtu mzima wanakata na hacksaw, kwa sababu mifupa yako ya kichwa imeshashikana kamili. Lakini kama wewe ni chini ya miaka 18, kuna zile sehemu ambazo ni weak points na hizo sutures ndogo ndogo, wanakatakata, wanafungua, wanafanya operation kwa ubongo wako. Iwapo una shida, tatizo linashughulikiwa. Ila kwa mtu mzima mazoezi ya ubongo ni gani? Moja, lala muda unaotosha. Lala muda unaotosha, na inastahili ulale kuanzia, ukichelewa sana saa 3 uwe umelala, kwa sababu ifikapo saa 4 kwa kila mtu, saa 4, sikilizeni hapa hivi, sikilizeni hapa, saa 4 unapata mwili hutoa hormones mbili. Hormone ngapi? Hormone ya kwanza ni kupumzisha mwili. Homoni ya pili ni kurekebisha seli za mwili ambazo zimeumia mchana kutwa. Vitu ngapi? Hizo hormones zinaitwa melatonin na serotonin hormone. Homoni ya kwanza inapumzisha mwili, rest hormone. Na homoni ya pili inafanya marekebisho kwenye seli ambazo zimeumia mchana kutwa. Na hiyo homoni hutolewa kabla ya usiku wa manane. Kwa hivyo wewe ambao umekuwa ukikesha, una watch movie usiku mzima, unangoja Chelsea wapigwe ukiwa watch saa 7 usiku, ama Man U wapigwe, ama nani wapigwe. Lala muda unaotosha. Vitu hivi urekodiwa, unaweza kuangalia tena. Ila nataka nikwambie kuna faida ya kulala masaa ya kutosha. Jambo la pili, kunywa maji ya kutosha. Asilimia 95 ya ubongo wako ni maji, kunywa maji. Mifupa yako ni maji, kunywa maji. Damu yako ni maji, kunywa maji. Ukikosa, hebu andika haraka haraka, muda wetu unaenda. Kuna sababu 13 za kufanya mtu kichwa kimuume. Andika, andika moja. Ya kwanza ni kukosa mazoezi. Lack of enough exercise. Unapokosa mazoezi, damu haizunguki vizuri, sehemu fulani za ubongo hazipati hewa, uchafu unajaa pale, hazipati chakula, lazima kichwa kikuume, kukosa mazoezi. Ya pili, kukosa hewa safi. Unapokosa hewa safi, unakuwa na shida sana. Kichwa kitakuanga, kichwa kitakuuma. Kwa nini? Wewe hupati hewa safi. Jambo la tatu, kuna wengi ambao wanalala na stima ikiwa on. Yaani yeye akilala lazima stima iwake. Sikiliza, hiyo inasababisha kichwa kinakuuma sana. Zima umeme na uweze kulala kwa utulivu. Sababu ya tano ni wewe kukosa usingizi wa kutosha.
Usingizi, vile niliwaambia, ni nafasi ya mwili kujirekebisha na kupata kutengeneza zile vitu ambavyo umesoma mchana kutwa ama umefanya, ubongo upanga kwenye hifadhi, na iwapo unakosa kulala vya kutosha, basi kichwa kitakuuma, kitakuuma sana. Sababu nyingine inayoleta kichwa kumuuma mtu ni chai, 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 chai. Wangapi wanakunywa chai hapa? Ukisoma kitabu kingine kiko tayari pale kinaitwa Africa's New Bondage. Inasema hivi kwamba chai ni dawa ya kulevya, sio chakula. Nilifanya kazi na industry ya kutengeneza chai hii ambayo mnaona kwa muda wa miaka 3 tu hivi. Na wakulima wakishachuma chai huja kwenye industry pale, inasiagwa kisha inawekwa kwa fermentation chamber. Ikisonga inasiagwa sagwa na inakuwa unga. Kwa hivyo inakuwa na grade A mpaka F. A ni ile ambayo inapelekwa nje ya nchi, ikiwekwa kwa maji inapotelea ndani. Lakini grade ya mwisho ndio hii tunapaka viatu hapa. Inatengeneza rangi ya viatu, inaitwa kiwi, wanaita kiwi, wanaita rangi gani? Hayo ni majani chai. Na hiyo kiungo ambacho kinafanya chai hiyo rangi kuwa nyeusi kinaitwa taa, ambacho kinaingia kwenye ubongo wa mtu, ambacho kinajiweka pale na unakosa kuwa na hifadhi nzuri ya yale ambayo unasoma. Unasahau mafungu, unasahau majukumu, unasahau vitu vingi. Muda wetu umeisha jamani. Dakika mbili. Dakika mbili hizi ni wacha tuachie pale. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Nimewapa sababu 7 na ziko 15 za kufanya kichwa kumuuma mtu. Tutazirejelea kesho. Mambo ni mengi sana, magonjwa ni mengi sana, muda wetu hautatosha, ila naomba nikujulishe hivi: iwapo unaweza kuwa na hoja la kibinafsi au swali, tupo hapa tu, uje tuonane. Tunaomba Mungu awabariki sana, watunze, wahifadhi, wasikilize, waponye, awaongoze, waangazie, wapiganie, watetee, wainue, kisha aweze kuwapakata.
Amen.
Asanteni sana. Naomba msimame, na iwapo uko na mtu ambaye ni mgonjwa ama wewe mwenyewe ni mgonjwa, Yesu Kristo ni tabibu mkuu. Kwa tunaimba tabibu mkuu ndiye huyu Yesu Mwokozi wetu. Sogeni mbele tuweze kuomba jamani. Iwapo wewe uko na mgonjwa ama wewe mwenyewe.